Ni aje like boss unakuja atakwambia boss eti boss ni mimi yule Felix.
Ni kama
Aje akujui aje anakujua wewe ni Felix obviously.
tuseme boss ame travel like usual. Alafu Felo venye boss alikuwa alitoka, Felo alikuwa leave, tuseme leave.
Alikuwa anambongea shit.
Sasa Felo amerudi, boss amerudi. Alafu Felo
Ni ule Felo hapa kwa kona.
mi ni ule Felix mwenye nakuaga hapa.
Oh my God. Oh no.
We,
Ai, itabidi mtu kando kwende mpeni maji huyu.
unajua venye Felo ameongea ndio nikakumbuka nikapasua.
Okay, we're going to see that. We're going to see that, yes?
Yani mimi ndio ule, but
So inakaa so according to you guys, mnafikiria ni nini hiyo? Ilikuwa show off ama alikuwa so serious ama you support that?
I don't get, man.
Let me tell you, I can support.
Yes.
Hata mimi naweza simama tu yani nikukumbushe. Juu wewe ni kiburi. Wacha ni make watu wengine wacheke, wewe ujamu.
But boss ameangalia like boss wake aliangalia.
Eh? Aliangalia by the President Ruto alimwangalia,
Alimwangalia ile design nyingine,
Like
aliangalia design fulani, akakasirika, akaangalia chini.
alafu akaangalia kama but watu walipasua
Aki wallahi, let me tell you the truth. President Ruto akona hard time in this country.
Obviously.
na kana bado atakumbushwa majina mpaka wenyewe wako kwanza.
Hii.
Hata kidogo
Wallahi msee akona very
babu
Kama hao
very hard
amwambia
ndo watu wake hao.
time. Guy.
But I do like Sifuna though. Only leo amenishtua man.
Ulisikia lakini vile alimwambia? Unajua like let me ask you, ama mimi ndo niliinterpret vifani. Eh? Eh?
we.
So nyinyi kitu yenye maybe mnaweza mmechangamkia ni hiyo introduction yake.
Ah, hiyo introduction kwanza.
Yani alianza vizuri, aliongea tu vizuri akasema pole kwa familia. Sasa the introduction
Oh, then akakumbuka.
Of what?
to the president, yani hiyo ilikuwa ya president direct, si ya watu wengine. Ya watu wengine alikuwa shama, hiyo ni ya president. Yani mimi ndio Sifuna, the one you, huh? Yani kama anakukumbusha kitu. Unajua president ni mtu wa akili, sio ni kama anamkumbusha kitu, unakumbuka hivi hivi hivi. Sasa mimi ndio ule Sifuna. Eh? By the way, it's so funny when we say it. Nimecheka by then, nimefurahia. It has, yani may make it has just made my ear. Wanasema it made my day.
Yes, meet you there.
Yani it's so funny. Wewe unasimama tu kwa mtu unamwambia mimi ndio, yani unamkumbusha in the coming. Ndio nimekwambia Felix asubuhi. Huyu president ni ile akijamisha watu, akistopisha hii kitu yenye ita make kazi yake ikuwe more hard. Akiharibu huku, ajue inafaa kuwe tena huko kwingine kuna mwenye anaharibu, inafaa kuwa anaenda kutengeneza. So inafaa ndio maana Sifuna amemwambia directly, the people you are working with them in the office, they are the ones that are making your work to be so hard for you. We know as Kenyans, we know uko na kazi ngumu, but what we hao watu wenye uko nao ndio wanafanya kazi yako inakuwa ngumu. Sasa mtu kwenda kutear gas children, yani mpaka nimewatch a lot of things right now venye nimekuwa break Zulfa. I've seen people talking. Sasa we are choosing, could it be Uhuru or Ruto? Mimi na swipe to Uhuru. That man was so funny. Hata kama joke inafanyiwa yeye to be told the truth and the faults in it, it's a drama, but he could just sit there and laugh.
There's a moment, it is true. Yes, yeah, there's a moment that the president of Russia told the president of Kenya on X that he should tell Kenyans to stop attacking him. I think that is when the moment that he was attacking Ukraine. And Uhuru was like, sasa mimi wanaambia niwaambie nini? Mimi mwenyewe alinitusi nikatoka huko, sawa, what do you expect mimi niwaambie? And I was like, that is a person who knows it's going to happen. That a person who kidogo ukisema hivi kidogo ukipost meme ushaenda wewe.
Yes, even you saw those boys who told Mr. Uhuru, Mr. the former president, President, ujinga yetu ndio imetuleta hapa State House to perform for you for free. You see, yani for free. Hiyo ni ujinga yetu. Hata wewe ujinga yako inafaa ikuwe wapi? Hapa. Direct. Uhuru aliwafukuza. Uhuru aliwachapa akawatoa nje. Aliwapea polisi akawatia gas. They were just two. Uhuru sat there and laughed.
Mpaka akainama chini.
Even Bahati removed him from the chair.
Na akaketi.
Na akaketi.